Kwenye maisha yako huenda kuna muda unasema mbona sionekani, unasema mbona mimi siwezi, unasema mbona sina kibali. Mungu akitaka kukuinua anatumia connection, anatumia watu ili waweze kukusaidia uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuja mbele ya maisha yako ni dili. Kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako, jua kwamba huyo mtu ni dili, kwa sababu haujui huyo mtu atafanyika msaada, atafanyika baraka mahali gani na sehemu gani. Muujiza wa Mungu ni jinsi ambavyo Mungu anavyoamua yeye kufanya. Muujiza wa Mungu unatendeka kadiri ambavyo yeye anapenda. Kuna tukio lolote ambalo linaweza likatokea. Baada ya kutokea hilo tukio, mwisho wa siku sasa unakutana na watu ambao walikuwa ni wakusudi. Mungu anasababisha matukio. Labda ukahubiri au ukafanya jambo fulani. Kumbuka kwamba Mungu kuna namna ambayo anakuwekea connection na watu mbalimbali ambao walikuwa ni wakusudi katika maisha yako. Kwa hiyo usiseme hapana siwezi. Kwenye matukio ambayo yanapangwa katika maisha yako, ukiitwa nenda, kwa sababu haujui kama mpango wa Mungu labda pengine ilibidi sasa wewe uende ili ukutanishwe na watu sahihi ambao walikuwa ni wa msaada katika maisha yako. Mungu anatumia watu ili kuweza kukusaidia. Biblia inasema hivi, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ametumwa kutoka kwa Mungu. Mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni Yohana. Sasa kumbuka, Yohana alikuwa na baba yake, alikuwa na mama yake. Sasa swali la kujiuliza, je, huyo mtu ambaye anatajwa hapa, palitokea mtu ametumwa na Mungu, huyo mtu ni Yohana. Huyo Yohana alikuwa na wazazi wake, ana baba yake, ana mama yake, lakini pia amezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama. Sasa je, inakuwaje atumwe kutoka mbinguni, atumwe na Mungu? Kwa hiyo Mungu anatumia watu. Kwa hiyo usiseme kwamba inakuwaje huyo mtu anajiita yeye ni mtumishi wa Mungu, anajiita yeye ametoka mbinguni. Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu ili kuja kukubariki. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako, muheshimu. Kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako ni dili. Kwa hiyo usipange kugombana na mtu yeyote ambaye anakuja kwenye maisha yako. Usipange kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kwa kusudi maalum. Wanatumwa na Mungu ili waje kukuvusha mahali fulani. Wanaona kabisa pale wewe huwezi kuvuka bila hawa watu. Kuna daraja ambalo lipo, kuna jangwa ambalo lipo, ambalo jangwa hili wewe huwezi kupita, huwezi kuvuka bila msaada wa mtu fulani. Huwezi kusimama peke yako ukajitambulisha na ukajulikana. Huwezi kusema kwamba mimi naitwa mtu fulani na watu wakakuelewa, kwa sababu unakuwa huna nguvu, unakuwa huna mamlaka haya kwa wakati huo. Lakini kuna mtu ambaye Mungu tayari ameshamuinua. Kuna mtu tayari ambaye ana connection, mtu mkuu. Kwa hiyo sasa huyo mtu Mungu akikukutanisha naye sasa atakuwa msaada, atafanyika baraka, atasimama kukutambulisha, atasimama kukuheshimisha. Haleluya. Kwa hiyo kama umeamua kumtumikia Mungu, simama, simama wewe kama wewe. Amua kwamba maisha yangu nimeamua kumtumikia Mungu pekee. Usiwe vuguvugu, amua kabisa, nimekuwa moto, nataka kuwa moto maisha yangu yote. Sitaki kuwa vuguvugu, sitaki kuwa baridi. Na siku zote hauwezi kutumikia mabwana wawili. Hauwezi kumtumikia Mungu na ukasema kwamba lazima na kwenye mizimu nipo, lazima na kwenye mashetani nipo, lazima na kwenye waganga nipo. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ni lazima uweze kuwa na Mungu mmoja ambaye atakuwa mtetezi wako katika maisha yako. Kupitia watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako. Sasa ndipo kuna connection, kuna kila kitu, tajiri na kila kitu ambacho sasa Mungu anawakutanisha watu, anatafuta kila namna ya kukufanya wewe uweze kukutana na hao watu ili uweze kupata kile ambacho unatamani kukipata. Wakorinto wa kwanza Sura ya 8 mstari wa 9 anasema, lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Angalieni uwezo wenu usije ukawakwaza wale walio dhaifu. Kwa hiyo kama una uwezo, kama una namna ambayo Mungu amekuinua kwenye maisha yako, jali na watu wengine. Usimdhalau yule ambaye unaona hana kitu. Usimdhalau kwa sababu njia za Mungu ni tofauti kabisa na vile ambavyo wewe unaona. Kwa hiyo ni lazima uweze kumwamini huyu Mungu. Kama Mungu amekubariki, endelea kumshukuru huyu Mungu. Usiwadharau wale ambao unaona kabisa hawana kitu. Kumbuka kwamba kama una kitu na ukajiona kwamba wewe ndo wewe, kuna namna yote ambayo Mungu anaweza akanyang'anya kile ambacho unacho na akamkabidhi yule ambaye hana hata chochote. Na mwisho wa siku sasa unabaki kujilaumu, unashangaa, kila kitu kimefilisika. Nini? Ni kwa sababu ya kiburi. Ni lazima uweze kuwa mwaminifu, mpende huyu Mungu, mjali kila mtu anayekuja kwenye maisha yako. Mungu anatumia connection. Hata huyo ambaye unamuona kabisa huyo hafai, huyo ambaye unamuona maskini, huyo ambaye unamuona hawezi kukusaidia chochote, kuna namna ambayo unamuhitaji kwenye maisha yako. Kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako ni dili. Hata kama unamuona kabisa hapa hawezi, hata kama unamuona kabisa hapa hana chochote, lakini tambua kwamba huyo mtu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Bwana akupe marafiki ambao watakusaidia. Bwana akupe marafiki ambao watakuinua kwa jina Yesu Kristo. Jitamkia maneno, jitamkie maneno, jitamkie, mwambie Yesu kwamba Yesu, nipe marafiki ambao wataniinua katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, nipe marafiki ambao wataniinua kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, nipe marafiki ambao watanisaidia biashara yangu iweze kusonga, maisha yangu yaweze kuwa juu, niweze kupata mume, niweze kupata mchumba, niweze kupata ndoa, niweze kufika pale ambapo Mungu anatamani niweze kufika, niweze kuwa na biashara kubwa, niweze kuwa na promotion, niweze kuwa na elimu, niweze kusoma, niweze kufika juu katika maisha yangu. Yesu, naomba nikutanishe na hao marafiki. Yesu, naomba niinulie watu ambao watanisaidia katika maisha yangu. Yesu, ninaomba onekana katika maisha yangu. Haleluya, haleluya. Bwana akusaidie katika maombi haya. Bwana akukutanishe na mtu ambaye alikuwa ni sahihi kabisa katika maisha yako. Bwana akukutanishe kwa jina Yesu Kristo. Mungu akukutanishe nao kwa jina Yesu Kristo. Sema napokea, sema napokea kazi, sema napokea kazi, sema napokea mume, sema napokea mke, sema napokea biashara, napokea elimu kwa jina Yesu Kristo. Na iwe kama vile ambavyo mwenyewe umenena, na iwe vile kama ambavyo mwenyewe umetenda, kama ambavyo mwenyewe unanuia moyoni, kama ambavyo mwenyewe unatamani, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Kila mtu anayekuja kwenye maisha yako mpende, mjali, mheshimu. Kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako ana kitu, ana kitu kikubwa, ana kitu kizuri. Mpende. Mungu akuinulie watu. Mungu alikuze jina lako kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo. Mungu alikuze jina lako katika jina Yesu Kristo. Bwana akatambulishe jina lako popote ambapo hata wewe bado haujafika. Bwana akaonekane katika maisha yako, jina lako likatambulike, jina lako likajulikane sehemu ambapo hata wewe bado hujawahi kufika, kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo. Bwana akakuonekanie katika jina Yesu Kristo.